Mbunge wa Kandara Alice Wahome ameshutumiwa vikali na baadhi ya viongozi kutokana na matamshi yake kuwa Rais Uhuru Kenyatta ni tishio kwa demokrasia na uchumi wa nchi, akidai kuwa rais anatumia BBI ili kusalia madarakani. Brenda Wanga anasimulia zaidi kuhusu viongozi wanaotaka Wahome kukoma kumshambulia rais.
Mbunge wa Kandara Alice Wahome aliuanzisha mjadala huo kwa kumshambulia moja kwa moja Rais Uhuru Kenyatta.
The biggest existential threat to Kenya's declining economy and democracy and freedom of speech, freedom of expression, freedom of political affiliation and growth is Uhuru Kenyatta, because he is on the driver's seat.
Thank you very much.
Anadai ameghadhabishwa na anachodai ni njama ya Rais Uhuru Kenyatta kutaka kusalia mamlakani hata baada ya kukamilika kwa muhula wake wa mwaka wa 2022.
Raila Odinga is his new political machinery for hire. And the BBI itself, the BBI process, the BBI report as expected, the BBI is the special purpose vehicle, SPU, the special purpose vehicle heading to the route that has been suggested by Murathe, Atwoli and Beth Mugo.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli ametofautiana vikali na matamshi ya Wahome dhidi yake.
I am not a state house operative. And Alice wants to make people, Kenyans, to believe whatever we say, we are being asked to say what we want to say. Can we also say that what she was saying during the funeral, she had been sent to say what she was saying before the head of state?
Matamshi ya Wahome yameteka makini ya viongozi wa mirengo hata wasio wa Jubilee.
And if the Central Kenya region want to settle scores with the president, let them convene a meeting with the president, go and sort out their issues privately without involving any other Kenyans. Do you hear same war cries coming from Central Province, from Coast Province? There's nothing.
Honorable Wahome is an eloquent politician, but when you saw her stammering like that, she was actually reading a script that was given to her.
Mtu akiongea amepeleka bills ngapi kwenye bunge, Uhuru akakataa kusaini. Kwa hivyo waache kuleta fitina. Wakenya tunataka baraka, tunataka Kenya ikiwa moja. Na kama wanasema kuna watu ambao wametayarishwa, watuambie ni nini.
Tangu kauli kuwa Rais Kenyatta anafaa kushikilia wadhifa wa waziri mkuu kwanza kutolewa na baadhi ya wanasiasa wanaoegemea mrengo wa Tangatanga wanaomuunga mkono naibu rais, wamepinga vikali pendekezo hilo. Sasa Wahome anayetoka sehemu moja ya nchi na rais amejitokeza kama mkosoaji mkuu wa rais.
When we made our constitution and put provisions of a term limit, we did not put the limit of age, because we expected that even at 70, if Kenyans want you to be their leader, then you'll be elected. But we did not also say that the qualification for you to stay is your age. And therefore, the suggestions that Uhuru Kenyatta, because he's young, is going nowhere, is actually an insult and an abuse to the intelligence of Kenyans.
Matamshi ya Wahome yanatilia nguvu kauli za baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wamekuwa wakimkosoa rais waziwazi.
Nyonaga ngirĩte mageciria o one kĩrĩ o kũrĩa gĩtirĩ kũndũ gũtirĩ kĩndũ itoĩ na kahinda gakinya niĩ nĩ njũĩ nĩ amaragia, niĩ nĩ njũĩ nĩ amaragia na ti arĩa mararia rĩu. Kahinda gakinya twĩ na inyuĩ na nĩtũgacira ũrĩa tũgwĩka.
This year, our politicians have gone astray and they have misled our people. They have not given all what we had expected them to give. They have been abusing our president, and we want to tell them, come back. We have a chance to reconcile.